Wakati sasa mumeamua, mumetengeneza 10 point agenda na mukasema ya kwamba tunataka kufanya kitu inaitwa inclusivity. Ukakaa chini na baba ukaambia yeye alete PSS 10, then baadaye mkaona hiyo haitoshi, kwa sababu wale watu mnataka kuleta ni wengi kutoka makabila na counties tofauti tofauti, mkafanya ikuwe 14. Mimi nilikuwa hapo tu, na mkalete kutoka Kajiado, kutoka Samburu, kutoka Siaya, yule mtu amechukuliwa Siaya, hata ako hapa nimemwona, kutoka Migori, kutoka Garissa, Wajir, Kilifi, huko. In the spirit of the implementation of the 10 point agenda, ukapanua serikali yako ili tukuwe na inclusivity, watu wakuje pamoja. Sasa mtu anataka kuniambia ati 10 point agenda bado haijafanywa na Pareno ni PS. Tena ukaenda mbele mkasema ya kwamba ODM imelia ya kutosha, mumelia mambo ya justice, mumelia juu ya human right, mumelia mambo ya constitutionalism ambayo iko ndani ya hiyo 10 point agenda. Ukasema wacha nifanye PS ya ODM ndio akuwe in charge ya human right, constitutionalism na justice. Ukaweka Pareno kwa hiyo ofisi. Hiyo sio implementation ya 10 point agenda? Kama sisi wenyewe ndio tumepewa kazi ya constitutionalism, human right and justice, umekaa hapa ndio kuja kusherekea, unataka rais afanye nini zaidi ya hiyo?